Songea TV.
Kuelekea maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi hapa mkoani Ruvuma, maadhimisho hayo kimkoa yamefanyika katika wilaya ya Namtumbo, huku mgeni rasmi wa maadhimisho akiwa ni Odo Kilian Mwisho ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Katika maadhimisho wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakikagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuanza na ukaguzi wa shule ya sekondari Nasuli iliyopo katika wilaya ya Namtumbo na kukagua ujenzi wa choo cha wanafunzi na ujenzi wa madarasa matano. Ukaguzi ukaendelea katika ujenzi wa jengo la TAKUKURU la wilaya ya Namtumbo ambalo kwa asilimia kubwa limekamilika, na hapa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Odo Kilian Mwisho alikuwa na haya kusema.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi, moja ya mambo au ya vitu ambavyo tunavikataza kupitia kwenye katiba yetu, kupitia kwenye ilani, miongozo na kanuni mbalimbali ni masuala ya rushwa. Sasa kwa kuwa mwaka huu ni wa uchaguzi, uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais, ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna michakato ambayo inafanyika ili kufikia kumpata mgombea wa nafasi ya udiwani na ubunge. Michakato ile ina utaratibu wake ambao CCM imejiwekea mzuri sana, ambapo moja ya mambo mengine ni makatazo ya baadhi ya wanachama kutoa rushwa. Sasa naomba katika utaratibu wetu uliowekea CCM, makamanda wa TAKUKURU katika mkoa wetu wa Ruvuma lazima muhakikishe tunapambana na jambo hili kwa pamoja.
Zoezi la ukaguzi wa miradi likaendelea katika hospitali ya wilaya Namtumbo na kuangalia ujenzi wa hospitali hiyo, na hapa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Odo Kilian Mwisho akatoa maagizo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Namtumbo.
Na wananchi wa Namtumbo wakati wote tukiwa tunakutana nao, kio yao kubwa ni kutaka kupata huduma iliyo kamili kama huduma ya hospitali ya wilaya kupitia maeneo haya, kupitia majengo haya, lakini bado hawajayapata kwa sababu ya mambo machache yaliyobaki. Nimeelezwa pale kwenye taarifa yenu kwamba mambo mawili, mfumo wa maji taka, la pili umeme. Na umeme wala si shida kwa sababu nguzo zimepita hapa barabarani, si ndio? Swala la TANESCO watuletee umeme haraka. Na kitu kizuri zaidi, mkurugenzi umesema fedha ya kulipia gharama hizo umeme kuja hapa unazo. Sasa wito wangu kwa meneja wa TANESCO alete umeme hospitali ya Namtumbo ili ianze kazi.
Naye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Nuru Ngereja akaeleza maudhui ya maadhimisho ya kuwepo kwa Chama cha Mapinduzi.
Leo katika miaka hii 43 ya kuwepo kwa CCM, yako mengi ya kujivunia: amani na utulivu, umoja na mshikamano wetu, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sherehe hizi leo inaweza isitafsiriwe kama sherehe za Chama cha Mapinduzi tu, maana ni mafanikio ya Watanzania. Kwa hiyo tulitarajia kuwa na watu wa vyama vyote, maana wao ni sehemu ya wanufaika wa kazi zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi. Leo hatuulizani ukabila. Leo hii mimi kutoka Musoma naweza nikaja nikafanya kazi Ruvuma, na wala hata msijue kabila langu. Kazi imefanywa na Chama cha Mapinduzi.
Naye mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme amesema ataendelea kusimamia malengo na maelekezo atakayopewa na Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Ruvuma.
Nikiwa kama kamisa wa Chama cha Mapinduzi mkoa na mtekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, nitaendelea kusimamia malengo na maelekezo yote ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Ruvuma. Tutaendelea kutekeleza miradi yote, tutaendelea kuboresha huduma kwa wananchi wetu wote, ili yale yote yaliyoahidiwa na Chama cha Mapinduzi, mimi ni wajibu wangu kuyatekeleza na kuyasimamia.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Songea TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Songea TV. Mimi ni Newton Ndenda wa Songea TV.